Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenikabidhi kibali tena, amenikabidhi na saa hii ili niweze kuzungumza na wewe. Amekukabidhi kibali na wewe uione siku hii au saa hii, mimi na wewe tungale hai. Hatujatumia ujanja wowote, au sio kwa uwezo wetu, sio kwa ajili ya akili zetu, lakini ni kwa neema tu kutoka kwa Bwana, kwa Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mtoto wa Mungu, karibuni sana katika muda huyu tunapokwenda kujifunza neno la Mungu na kuangalia kila ambacho Mungu amekusudia leo tuweze kukisikia. Na kabla basi ya kuendelea, tuombe kibali kwa Mwenyezi Mungu. Karibuni tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema tena asante kwa kuniwezesha na kunipa kibali pamoja na msikilizaji wangu mahali alipotoka katika mataifa tofauti. Tunakushukuru, tunakuhimidi. Kulala kuamuka ni kwa neema yako tu. Baba, basi tunakuja mbele zako, tunaomba kibali. Ninakuja mimi binafsi pamoja na msikilizaji wangu, tunaomba ukatuoshe ututakase. Mahali ambapo nimeenda kinyume, mahali ambapo sikutimiza ahadi yako, mahali ambapo nimekanya katika ardhi hii ambayo imechafuka, kwa yale tuliyoyatazama machafu, kwa yale tuliyoyafanya tukakuibia muda, tunaomba tusamehe, tunaomba tureheme. Turehemu kwa damu yako Bwana Yesu, tusafishe kwa damu yako inayodondoka. Naomba mimi unikanyange, unifyanyange, fua moyo wangu uko wazi mbele yako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, ndiye kuniosha na kunitakasa ili nifanane na wewe. Ninahitaji moyo wangu ende ufanana na moyo wako Bwana Yesu. Ninao kabisa na watoto wako wa kiume na kike walioweza kuungana nami katika muda na saa hii, watapoweza kutazama watakapotazama video hii, Bwana naomba ukawahurumie, watakase, wasafishe, wafue mioyo yao, waweze uwape rehema yako Bwana, usinyamanze kimya, damu yake ende kuwasafisha na kuwaosha. Naamini kwamba umewaweka huru watoto wako wa kiume na kike. Basi ninaomba tena kibali kutoka kwako, e Mwenyezi Mungu, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyoianzisha habari njema. Basi ninaomba unishushie Roho Mtakatifu, Roho kiongozi, Roho wa maarifa, Roho wa hekima. Ninaamini kwamba Baba, bila Roho wako mimi ni mikono tupu, siweze jambo lolote. Basi weka maneno yako ndani ya kinywa changu ili niweze kunena kama vile ulivyokusudia ninene katika siku ya leo. Naamini kwamba Baba, wafungue watoto wako watapoweza kusikiliza ujumbe huu, uwasaidie, uwajenge, uwainue tena, ili utukufu na heshima viendelee kukurudia wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika muda mzuri huyu. Kwa wale walio kwenye grupe yangu, mtumishi wa Mungu Jessica Joseph alizungumza kuhusu kupenda adui. Tunajua ni vigumu kupenda adui yako, kupenda mtu aliyokutendea mabaya, kupenda mtu aliyekuiba, lakini tunaitiwa. Yesu anawaambia kwamba kama msipopenda adui zenu mtakuwa mumewazidi nini Wafarisayo? Kwa kuwa wenyewe wanaokupenda unawapenda, hata na wizi wanapendana kwa upande wao, na wazinzi wanapendana kwa upande wao, lakini nyinyi mnapaswa kuwazidi. Alielezea mengi zaidi. Tunaitiwa kuwaombea. Muombeye yule ambaye ameukosea, Muombeye yule aliyekutendea mabaya, ili asibakie mahali katika hali ile, lakini aweze ukombolewa na kubadilika kwa ajili ya maombi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mimi siku ya leo ninaanza kwenda kuzungumza kuhusu upendo. Nilisema katika wiki hii nitazungumza sana kuhusu upendo, kwa sababu upendo aliyouanzisha ni Kristo mwenyewe, kama inavyoandika katika Yohani sura ya 3 mstari wa 16, anavyosema kwamba jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, hata akamtoa mwanake wa pekee. Ukiendelea ni unaendelea tena, ila nao muamini asiangamie, lakini apate uzima wa milele, apate uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini naenda kusoma neno la Mungu, tuangalie ni amri gani Yesu anatukabidhi siku ya leo, anatuambia tufanye nini, anatuelezea. Karibuni basi katika neno la Mungu itakapotusaidia katika siku ya leo, kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 12, tutasoma mstari wa 28 hadi wa 31. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Amri kuu, kichwa cha neno. Mmoja wao walimu wa sheria alifika akasikia mabishano yao. Alipoona kwamba Yesu aliwajibu vema, akajitokeza akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamujibu, ya kwanza ndiyo hii: sikiliza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Mupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mupende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizo. Amen. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, tumesikia Yesu anachozungumza. Nisema upendo wa kwanza tulipendwa na Mwenyezi Mungu. Leo anatuonesha amri ya kwanza, amri ya kwanza ya Mungu. Nilifikiri kwamba wale waliokuwa nafuatilia, nilizungumza sana kusema kwamba tuangalie kama Mungu ndiyo wa kwanza katika maisha yetu. Katika siku hizi 40, watoto wa Mungu, katika kipindi cha Karisma, tuangalie, turudie, tuangalie ni nani wa kwanza ndani ya maisha yetu, ni nani tumemfanya kuwa wa kwanza. Yesu katika mapishano, huyu mwalimu alisikia kama Yesu amejibu vema, alijitokeza kuuliza swali, na unaweza ukajitokeza ukauliza. Yeye ameuliza, je, katika amri zote amri ipi ndiyo kuu, ndiyo ya kwanza? Yesu anamwelekeza, anamwambia, sikiliza Israeli, neno la leo nawaambia sikiliza, nisikilize mimi na wewe usikilize katika siku ya leo, wewe ambao umepata bahati ya kuweza kusikia neno hili ya siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Sikiliza, mupende Bwana ndiye Mungu wako. Mupende kwa moyo wako wote. Mupende kwa moyo wako wote. Mupende kwa roho yako yote. Unamupenda Bwana kwa moyo wako wote. Umemfanya kuwa wa kwanza. Mungu ndio imo ndani ya roho yako. Mupende kwa roho yako yote. Tuangalie kama tunampenda. Jiulize kama Mungu iko ndani ya moyo wako, au biashara ndivyo ndani ya moyo wako. Gari yako nzuri ndio unaona katika ndoto. Ni nani unamuwaza? Ni ndoto gani unaziona usiku mchana? Tujiulize, mtoto wa Mungu, tuangalie ni nani tumemfanya kuwa wa kwanza. Nilikuwa nasema, lakini leo naelezea kupitia neno hili. Tumusifu Yesu Kristo. Mupende Mungu kwa moyo wako wote. Mupende Mungu kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote. Tumusifu Yesu Kristo. Unamupenda Mungu kwa moyo wako wote. Unamupenda kwa moyo wako wote, kaka, kijana wewe, binti wewe, baba wewe, mama wewe. Ni nani umemfanya wa kwanza ndani ya maishani yako? Nataka nikwambie kwamba tengeneza maisha yako, ungali na muda, ungali na muda. Unaposikia habari njema, unaposikia ujumbe huu, usinyamanze kimya. Huyu ni wakati wako, ndio muda wako wa kuweza kubadilisha maisha yako, wa kuweza kuunganisha maisha yako na yale ya Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Nani umemfanya wa kwanza? Nani umependa kwa akili yako yote? Mali yako ilipo ndipo moyo wako utakuwa. Weka Mungu akuweze kuongoza. Mfanye Mungu wa kwanza ndani ya ofisi yako. Mfanye Mungu wa kwanza ndani ya uongozo wako. Mfanye Mungu wa kwanza ndani ya utumishi wako. Mupende Mungu kwa akili yako yote. Mupende Mungu kwa moyo wako wote. Mupende Mungu kwa roho yako yote. Tumusifu Yesu Kristu. Leo ananiuliza, nani anaweza kuwa kama kijana huu, kama mwalimu huu aliyomuuliza Yesu, akamwendea akamuuliza, ninahitaji kujua amri kuu, ninahitaji kujua amri ya kwanza. Tunapokwenda kusema amri 10 itakuwa ni vyepesi kuzitaja, lakini katika matendo tutazame kama tumeziweka katika matendo. Ulimwenguni unaoelekea kuharibika, ulimwenguni ambao umekuwa Sodoma na Gomora, sheria zimewekwa. Ni nani amekuwa wa kwanza? Sheria ambazo zimewekwa zinamtukuza Mwenyezi Mungu. Mungu anapata kupata nafasi ya kwanza. Watoto wanauwika tumboni, watoto wanauwika tumboni. Tuangalie jambo unaolifanya kama linampendeza Mwenyezi Mungu, na ndipo Mungu atapata nafasi ya kwanza. Kama kazi yake inamtukuza Mungu, kama biashara yako inamtukuza Mungu, kama mavuno yake inamtukuza Mungu, kama mifugo yake inamtukuza Mungu. Mupe Mungu maisha ya kwanza. Mupe nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Tunaitiwa kumupenda. Tafakari upendo wake wa Yesu. Tafakari upendo wa Mungu kumwacha mwanake wa peke Kumwacha mwanake wa pekee ili mimi nikombolewe, wewe ukombolewe na kila mtu akombolewe. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Tuko katika siku 40. Tunaendelea utafakari upendo wa Yesu aliyotupenda kutoa uhai wake, mtu asiyokuwa na dhambi akakubali kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Alikubali kuhangaika kutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi zako. Tumusifu Yesu Kristo. Anatuambia amri ya pili, alituambia tupende jirani yetu. Tunaitiwa kupenda jirani wetu kama tunavyojipenda. Nipende jirani yangu kama mimi ninavyojipenda. Nani asiyojipenda? Nani asiyejivalisha nguo? Nani asiyotafuta chakula cha kula? Angalia jirani yako naye, angalia jirani yako. Inawezekana kuna ambao unaishi pamoja, lakini nyumba inataka mwangukie. Unaweza kufanya, Mungu amekujalia kazi, lakini unaendelea. Amekujalia kazi, pesa unapokea, unakula peke yako, pesa unakula, unakula peke yako, unakuwa ni mwizi, unamwibia Mungu. Utasemaje unampenda Mungu? Jirani yako amelala njaa, jirani yako iko hospitalini, hata kumtazama uende kumtazama na siku moja. Tunaitiwa kupenda jirani yetu, tunaitiwa kupendana kama Mungu alivyotupenda. Anayempenda amuwazie vibaya, hautamuwazia kumtoa katika kazini. Unaomupenda hautamuwazia kuweza kumuua. Unaomupenda utaweza kumuwazia alale njaa. Unaomupenda utaweza kumtakia asizaa asipate mtoto. Unaomupenda huwezi kumuwazia kifo. Tafakari maneno tunayoyasema. Tafakari, tuangalie upendo Yesu ametuambia tunaopaswa kupenda jirani. Tunapenda wajirani wetu. Tumusifu Yesu Kristo. Tuwajalie, tuwasaidie bila kuhesabu tuwewasaidia mara ngapi. Kwa kuwa Yesu angehesabu upendo aliyotupenda, hakuna mtu angestahili. Angalia, damu yake ni kisima kitiririka. Damu yake ni kama bomba ambayo inatoa maji. Kisima hakikauke, inazidi kutuosha na kutusafisha, tukapata kibali mbele ya utukufu wake. Basi mtoto wa Mungu, endelea kutafakari upendo wa Yesu. Endelea kutafakari upendo. Baba ametuambia kwamba tupende jirani yetu. Ametukabidhi amri hizi mbili ambazo zinabeba amri zote. Wengi wanapomsaidia maskini wanaenda kumuongea, wanaenda kusema yule amemsaidia amekula kwa sababu yangu, yule yupo kwa sababu yangu. Usifanye hivyo kwa sababu pate faida. Maandiko nasema kwamba tukisoma katika kitabu cha Yohani, Injili ya Yohani sura hiyo ya 6 mstari wa hiyo wa 27, wacha tuangalie inasema nini. Mstari wa 27 ambaye anatuelekeza kwamba, anasema kwamba, nasoma, msishughulikie chakula kiharibikacho, shughulikeni chakula kidumucho kwa ajili ya uhai wa milele. Mwana wa mtu ambaye Baba amemuthibitishia atawapeni chakula hicho. Tufutafute ufalme wa milele, tusishughulikie kurudishwa tena. Wengi wanapenda kama akifanya vyema warudishiwe tena. Yule ambaye umesaidia akusaidie, achilia Mungu akusaidie. Mungu atakurudishia na atakurudishia zaidi zaidi, Kwa sababu ataukabidhi ufalme wa milele, atakurudisha na hata unavyohitaji hapa duniani. Lakini cha muhimu si hivyo vya duniani. Cha muhimu ni chakula ambacho atatupa, chakula cha uhai wa milele, ambacho ni chakula hata kidumucho, sio kinachoishi. Unachomkabidhi binadamu, unachomkabidhi jirani yako na kula na kinaishi, kinaisha kwa muda. Lakini Yesu anakubali kukupa chakula ambacho hakitaisha, cha kudumu milele. Kama Mungu umemfanya wa kwanza, kama umemkabidhi nafasi ya kwanza, na utaweza kumpenda jirani yako kama unavyojipenda. Lakini kama Mungu simpendake, sijamupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu, nitakuwa muongo, siweze kupenda mwingine. Mupe nafasi ya kwanza, uone Mungu ndani ya jirani yako, ndani ya yatima huyo, ndani ya mjane huo, ndani ya maskini huyo, ndani huo ambao nguo imechanika, huyo ambao nyumba inataka imwangukie, au nyumba imeanguka, au hana sehemu ya kuishi. Kuna ambao hawana sehemu ya kuishi, kuna ambao wanaishi hawana, wajapata makao yao. Huko nasaidia nini? Na wewe kiongozi, tumia hekima kwa kujitoa kwa ajili ya wao ambao umekabidhiwa kusimamia. Uwasimamie, tumia hekima ambayo Mungu atoayo. Usitumie akili yako, bali kukubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kubali kumshirikisha kazi ambayo umepewa, naye Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo atakusaidia, atakusaidia. Mtoto wa Mungu, usinyamaze kimya katika ujumbe wa leo. Mupe Mungu nafasi ya kwanza. Mupende Mungu kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili yako, kwa nguvu zako zote. Mara ngapi umetumia nguvu zako zote ili habari njema endelee kusonga mbele? Mara ngapi umejitoa kwa ajili ya ujumbe wa Mungu? Mara ngapi umejitoa ili neno la Mungu lisonge mbele? Mara ngapi umetumia akili yako yote, moyo wako wote na nguvu zako zote ili Mungu apate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ndani ya maisha ya familia yako, ndani ya maisha ya jirani yako, ndani ya maisha ya ndugu zako? Mupe Mungu nafasi ya kwanza, baba, mama, kijana, binti. Mahali hapa duniani sio kwetu. Kubali kubadilika, kubali kumupenda Mungu. Ujue kwamba hapa duniani sio kwetu. Kama duniani ingekuwa yetu, angetuambia katika Yohani, Injili ya Yohani sura ile ya 14 kuanzia mstari wa kwanza, isema musifadhaike, munipende na mupende, mumupende Baba na munipende. Ninaenda kwa Baba, kwa Baba kuna nyumba, kuna makao mengi, kuna nyumba nyingi. Kama isingekuwa hivyo, ningekwisha waambia, lakini ninaenda kuandalia makao. Nitarudi kuwachukua ili ninapokuwa nanyi mukuwepo. Haleluya, haleluya. Unahitaji kuwa mahala ambapo Yesu napo atakapokuwa. Ni lazima waandare safari yako, na sio ufikiri nitaandaa mwaka ujayo, mwezi ujayo, wiki ijayo, kesho. Lakini unaposikia habari njema, kubali ubadilishe maisha yako, kubali kumupa nafasi Yesu, kubali kumupa nafasi ya kwanza ndani ya familia yako, ndani ya familia yako, ndani ya jumuiya yako. Tumusifu Yesu Kristo. Ndani ya ofisi yako, mahali ambapo unafanya kazi, kubali kumutetea, kubali kumutetea Kristo, usiogope kumshuhudia.
Tumusifu Yesu Kristo. Nani umefanya kuwa wa kwanza? Mpendeni Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na pendeni jirani yako kama vile wewe mwenyewe unavyojipenda. Unaweza utoa bila kuoga, kama vile unavyojivalisha muvalishe naye. Ni kweli ndugu zangu, utaweza kuwasaidia wote, lakini katika mshahara unayopata au katika mavuno yako au katika mifugo yako, jitahidi kufanya kile unachoweza kufanya ndani ya watoto wa maskini, majane, watoto wa yatima. Kazi hiyo ya huruma, matendo ya huruma unayoyafanya siyo ya bure. Jiweke hazina mbinguni, ambao kuna dhodo, ambao kuna wizi. Jiweke hazina mbinguni. Hii duniani sikufanye kipofu, duniani sikufunge macho. Hapa tunapita kila wakati, ninasema tunapita. Tunawajua waheshimiwa waliopita mahali hapa. Kama watumishi wa Mungu tunawafahamu wengi, kama waheshimiwa tunawafahamu, warais, wafalme, wabungu, waziri wakuu, lakini leo wanaitwa marehemu, hawapo tena katika duniani hii. Kwa nini tusimkabidhi Mungu maisha yetu yote? Kwa nini tusikuwe na huruma? Kwa nini tusiandare maisha yetu ajayo? Kwa nini? Nilisema kuhusu kujenga nyumba wiki iliyopita, niliongelea tena sana kuhusu kujenga nyumba. Hautaenda kuingia nyumba ambayo hujajenga. Hautaenda kuingia nyumba ambayo hujajenga. Jenga nyumba kwa kutenda mema. Jitenge na uovu. Jitenge na uovu. Jitenge na kujipenda mwenyewe. Jifunze kupenda wengine kama Yesu alivyotupenda, kama Mungu alivyotupenda, akamwacha mwanake wa pekee, akasulubiwa msalabani, akachomwa mkuki, akapigiliwa migereza, ili mimi nikombolewe, ili wewe ukombolewe. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Wewe ukombolewe na mimi nikombolewe. Upendo wa Yesu unaweza kumrudishia nini Yesu? Ni kitu gani tunaweza kumrudishia katika upendo aliyotupenda kwa kujitoa msalabani, kwa kutoa uhai wake? Haleluya! Tafakari mtoto wa Mungu unaposikia ujumbe huyu, kabisa ujumbe huyu na wengine. Wewe unaweza kufungua. Ninajua kuna wengi wana uwezo hata kufungua kama video hii, lakini wewe ulio na uwezo kwetu unaopata bahati ya kuifungua, ambia wengine. Tunaitwa kusaidiana katika kipindi cha Kwaresma. Tunaitwa kuzidisha. Tuwaonee huruma wengine wenzetu, tuwafariji wenzetu, tuwaone walio hospitalini, na tujitenge na uovu wote, na ndipo tutakuwa watoto wa Mungu, na ndipo tutakapomuomba na Mungu atatusikia. Hii ni wiki ambayo tutajifunza sana huruma, kuonea huruma wengine. Inawezekana utende dhambi, inawezekana uzini, wewe sio mzinzi, wewe sio msharati, wewe sio mvuta banki, wewe sio mrevi, lakini unakosa, unapungukiwa na jambo moja tu. Inawezekana niko nazungumza, hii ndio inakukosesha, itakapoweza kukuzuia usiuone na ufalme wa mbinguni, kwa kujipenda, kwa kutaka mambo yako yote kuwe ya kwako, kwa kukusanya mambo ya ulimwenguni. Itafai nini kupata mambo yote ya mbinguni na kuukosa ufalme wa milele na kuukosa uhai? Kuna kitu tutapeleka ndugu yangu? Mimi sitapeleka kitu chochote.
Kila wakati nawakumbusha, nimekuja mikono tupu bila chochote, nitarudia kwa Baba bila kupeleka chochote. Na wewe baba, na wewe mama, na wewe kijana, na wewe binti, na wewe utarudia bila kuwa chochote. Biashara hiyo utaipeleka, gari hiyo utaipeleka, nyumba hiyo utaipeleka, mashamba hayo utayapeleka, mavuno hayo utayapeleka, mifugo hiyo utaipeleka. Lakini tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako, ili atakapoona tu, atakapotazama moyo wako, aone matendo yako mema amekusindikiza, na ndiye atasababisha kufungulia murango wa mbinguni. Na tulisema tena, inatupasa kuishi tukijua kwamba mwenye nyumba kikuja, tuko tayari kuingia pamoja, tuko tayari ukaribishwa. Uko tayari siku ya leo baba? Uko tayari mama siku ya leo? Liko tayari baba, kijana, binti? Tuandale maisha yetu, tuwaonee huruma wengine. Nami haya machache aweze kukusaidia mtoto wa Mungu katika siku ya leo kuweza kuwa na huruma ya kuwajali wengine. Kwanza kumpa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu, kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Ni kusema kwamba kuona kama Mungu ndio wa kwanza, hakuna Mungu mwingine ajawahi kuwepo isipokuwa au atakapokuwepo, isipokuwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye ndiye anatawala duniani, mbinguni, chini ya dunia, baharini. Tulisikia jana nilivyosema tena katika ile Zaburi ya 135 mstari wa 5 hadi wa 6. Ndiye analinda tena maisha yetu. Kulala kuamka ni kwa ajili yake, kama unavyoweza kusoma katika Zaburi ya 4 mstari yule wa 8. Tunalala usingizi, tunaamuka ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Anatuomba tupendane, anatuomba tuonee huruma wengine kama vile tunavyopenda mwili wetu, na tupende wengine, tuwajali wengine. Unavyokula utamani mwingine jirani yako amekula, kama vile unavyovaa utamani jirani yako na amevaa. Tumusifu Yesu Kristo. Kama una gari usisahau kumusogeza mbele jirani yako, huyu nao muona nao kulilia, kwa kuwa hiyo gari utaipeleka. Basi tunaenda kuomba. Karibuni mtoto wa Mungu katika kipindi cha kuomba. Ninaombea wale Mungu wape moyo, wamupe nafasi ya kwanza wale ambao bado hawajampa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Ninaombea tena wale waliotuma mahitaji yao, walio wagonjwa, au wale watakaposikia, watakapoona na kuomba pamoja nami. Hakika kuna pumulia kwenye mipira. Inawezekana hali yako ni mbaya, inawezekana unaona inakwisha, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ndiyo aliyo na neno la mwisho juu ya binadamu. Usiangalie aliyo umeandikiwa. Naenda kuombea wajazito, walio wa mama watasa, walio na watoto lakini wameambiwa kwamba watoto wako vizuri ndani ya tumbo zao, wanaopata mimba na kuporomoka kila wakati. Naombea na walio magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kifafa, ya mafigo, ya kupungukiwa na damu na mambo mengine ambayo mahitaji yao ya ndoa na hitaji mbalimbali ambazo sijazitaja, lakini Mungu yeye mwenyewe anazifahamu. Tuombe. Twalike damu ya Yesu, damu yenye nguvu na mamlaka, iweze kufanya kazi katika muda na saa hii, iweze kushuka na kutenda. Damu yake Yesu. Hakuna kingine kitu najua uwezo na utendaji wa damu ya Yesu Nazareti.
Sio damu ya mnyama, lakini tutaita damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya Yesu yenye kuponya, damu ya Yesu yenye utendaji. Ni damu ya Yesu peke yake. Basi karibuni mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba na tunaamini kwamba Mungu anaenda kutenda katika muda na saa hii. Tunaenda kuomba na tunaenda kuita damu ya Yesu yenye uwezo na nguvu. Shika mkono wako, chukua mkono wako, weka mahali panapoumia. Muweke ndugu yako, rafiki yako, bila kutazama ni makune apumue au iko kwenye koma au haongeye au mwili wote unaumia na magonjwa wameyakosa au ni magonjwa ya kichawi au ni mapepo. Wende kuomba pamoja nami. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru Baba katika muda na saa hii. Nakushukuru kwa neno lako. Endelea neno lako endelee kuwajenga watoto wako kiroho. Imani endelee kukua katika safari yetu, wakati ambao kanisa ngali katika safari ya kuelekea mbinguni. Tunaomba damu yako Bwana Yesu iweze kuwabadilisha. Badilisha mioyo iliyokuwa mioyo ya kujipenda, moyo ya kuweka kama wenyewe kama Mungu. Rudisha upendo ndani ya watoto wako. Leta moyo ambao unafasi wewe Baba, fasi ya kwanza wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, kijana huyo, binti huyo. Badilisha maisha yake totale, badilisha mawazo yake, mupa kupende kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa akili yake yote na kwa nguvu zake zote. Akupe nafasi ndani ya biashara vyake, akupe nafasi katika uongozo wake, akupe nafasi katika huduma yake, akupe nafasi katika mahali popote anapokuwa, katika mavuno yake, katika mifugo yake na katika kila kitu, kwa sababu wewe ndio kila kitu ni cha kwako. Baba, badilisha moyo, weka moyo wa upendo, moyo wa kuwajali wa jirani, moyo wa kuona huruma kwa ajili ya wayatima, wajane, maskini, wengine wanaoteseka, wengine walio na matatizo na shida, tuweze kusaidiana. Wakabidhi moyo mpya basi, ondoa moyo uliokuwa mgumu, moyo uliokuwa umejipenda, moyo uliokuwa umekosa nafasi ya kwanza, waweke moyo mpya. Nyunyuzia ndani ya moyo huyo, wape hekima, ujasiri, wape upendo, wape maarifa, ili waweze kukujali Baba. Asante Bwana Yesu. Na muda unaukabidhi wagonjwa walio katika muda na saa hii, waliotuma mahitaji yao, walio na matatizo ya tumbo, walio na vidonda ndani ya tumbo zao, walio na shida, waliokuwa wakipata mimba inaporomoka, waliokuwa wametiwa na hofu na woga, ambao wanasumbuliwa na kifafa, wanaofunguliwa na mapepo. Achilia damu yako Bwana Yesu. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya vidonda, matatizo ya ndoa, ya watoto, wanahitaji kazi, wanahitaji kufanikiwa katika biashara vyao, katika wanayoyafanya, waliokushirikisha wewe Mwenyezi Mungu. Basi achilia damu yako Bwana Yesu. Ninaita damu yake ikakuja kuponya na kutenda makuu na maajabu. Ninaita damu yake iliyodondoka msalabani. Ni damu yako Yesu Mesihi inaweza kutenda makuu na maajabu. Ninaita damu yako Yesu. Siita damu ya mnyama, siita damu ya mbuzi, siita damu ya ng'ombe, lakini ninaita damu yako Bwana Yesu. Damu yake ikatiririke. Ni damu yako pekee inaweza kuponya, inaweza kubadilisha maisha ya mtoto wako wa kiume na kike. Ni damu yako pekee iliyodondoka msalabani. Ina uwezo wa kuponya, ina uwezo wa kufukuza hata pepo, ina uwezo wa kuteketeza nguvu zote za kigiza. Na muda na saa hii damu yake kateketeze. Ni damu ya Yesu. Pita ndani ya mama huyo, pita ndani wake nasumbuliwa na pepo, na teketeza kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita pepo ya usharati, pepo ya kahaba, pepo ya kaburi, Kapepo ya mauti ninasema toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ni wakati wa damu ya Yesu. Damu yako Yesu mesiende kuwagusa na kuwanyunyuzie waliokuwa na gonjeka, waliokuwa wamepungukiwa na damu, walio katika koma katika muda na saa hii. Ninaita damu yako santarakotokosikirikatakorokotiki rakasakorokosikirisakarakataka rakatakorokotikirikataka. Endelea kuomba, damu ya Yesu kinatiririka, damu ya Yesu inadondoka, damu ya Yesu inadondoka. Weka imani, ita damu ya Yesu mahali ambapo umekuwa na kivimbe, mahali ambapo umeweka kwenye mguu wako wa kushoto, mguu wako ambao umevimba, endelea kuita damu ya Yesu juu ya macho yako, juu ya macho yako, juu ya kichwa chako, juu ya ruwavuni mwako, juu ya ziwa lako, mahali popote unaposikia maumivu, endelea kuita damu ya Yesu. Rika santaroko tirikatako rikatakoroko takarikatako. Damu ya Yesu inatiririka, ni damu ya Yesu peke ina uwezo wa kuponya, ina uwezo wa kuponya. Tawala damu ya Yesu ndio tawala mama huyo aliyo mjamzito, aliyokuwa anasumbuliwa na kupromoshwa mimba, lakini ninafunga muda na saa hii, ninafunga kwa jina lako Yesu. Damu yake ndiye kutenda makuu na maajabu. Mtembelee baba huyo, kijana huyo, ndani ya ndoa yake, ndani ya familia yake, ndani ya kazi yake, mfungule ambapo hapana amefungwa, mahali ambapo kuna mlango, wewe ukajikabisa utukufu, utukufu kurudirie kwa damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu ikafungue, ingilie kesi yako, ingilie kesi yako, ili uweze upata haki yako. Damu ya Yesu ingilie, damu ya Yesu ingilie, ingilie ndani ya magonjwa yako, ingilie ndani ya presha yako, ingilie ndani ya stoma yako, ingilie ndani ya kifafa chako, magonjwa ya mafigo, magonjwa ya stoma, magonjwa ya coronavirusi, waliokuwa wamefungwa mafua, muda na saa inafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu tu, tulia uite damu ya Yesu. Endelea kusema damu ya Yesu niponye, damu ya Yesu nitakase, damu ya Yesu ondoa iliyokuwa ndani ya tumbo langu, damu ya Yesu ondoa iliyokuwa ndani ya mguu wangu, damu ya Yesu ondoa ndani iliyokuwa ndani ya mtoto wangu, damu ya Yesu teketeza magonjwa ndani ya watoto hao, teketeza ndani ya mguu huyo wa mama huyo, mguu umevimba, ninateketeza kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Usinyamanze kimya kwa mama huyo, usinyamanze kimya yuko hospitalini, usinyamanze kimya na ukuita umsaidie, umsaidie katika muda na saa hii. Achilia damu yake ndiye kumuponya, muongezee damu aliyokauka na damu, aliyopungukiwa na damu, muongezee maji aliyokaukiwa na maji, muda na saa hii, kwa damu yako Yesu, damu ya kinene mema latakoroko sikirika sakarika takoroko tiki rikatiki rakatakoroko tiki rikataka rakatakaroko tiki rikataka rakasako. Damu ya Yesu nateketeza, damu ya Yesu naponya, damu ya Yesu nanena mema, damu ya Yesu nanena mema. Ni damu ya Yesu Nazareti, ni damu ya Yesu Nazareti. Achilia damu ya Yesu. Endelea kuomba, ukuwe kimya, umwachie Yesu atende. Ingie ndani ya maisha yako, ingie ndani ya ofisi yako. Ninaita damu ya Yesu ndani ya ofisi yako. Ninaita damu ya Yesu ndani ya mifuko yako, ndani ya mifuko yako, ndani ya mifuko yako, ndani ya duka lako, ndani ya duka lako. Ninanyunyuzia damu ya Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za kichawi ninaziteketeza, ninaziteketeza, ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninanyunyuzia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelee kufunika, inene mema, inene mema. Mahali ambapo ilikuwa imetamkiwa mabaya, ninatamka uhai kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa wale ambao umewaponya roho na mwili, umewafungua kutoka katika vifungo. Heshima na utukufu ikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Umoja wa roho.
Ninakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, usiku mwema kulingana mahali ulipo. Lakini usinyamanze kimya. Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo anakutendea. Unaweza kuona ni jambo ndogo. Ninazidi kusikizia na kusema kwa sababu napomshuhudia. Shetani analia. Shetani analia.
Na utukufu namrudilia Mwenyezi Mungu, na utukufu namrudilia Mwenyezi Mungu. Unawapa wengine na imani tena. Basi ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi pia nakupenda, mtoto wa Mungu. Amina. Basi nakutakia kila heri na Mwenyezi Mungu akubariki. Amina.